Habari za asubuhi mtazamaji wetu wa ITV popote pale ambapo unatutazama, karibu sana katika kipindi cha Kumekucha asubuhi ya leo. Mimi naitwa Juliet Robert na leo basi ni Julai mosi mwaka 2023, tumekwisha anza mwezi wa saba, tuko katikati na ni mwaka mwingine wa bajeti ya serikali kama ambavyo imepitishwa hivi juzi, basi leo inaanza kutumika. Karibu sana na tuanze moja kwa moja na udondozi wa magazeti na mwenzangu Farida Mbilinyi. Farida, habari za asubuhi.
Salama kabisa Juliet, hujambo?
Mimi si jambo. Karibu sana, tuambie yaliyopewa kipaumbele kwenye magazeti ya leo.
Asante.
Naam.
Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, karibu sana katika udondozi wa magazeti kwa yatazama yale ambayo amepewa uzito katika kurasa za mbele, lakini kurasa za nyuma, burudani na michezo. Na moja kwa moja naanza na gazeti la Nipashe ambalo limeandika utata kifo muosha magari, mama adai mwanawe aliuawa na polisi wawili. Polisi wadaiwa kutoa rambirambi 200,000 kulipia jeneza, gharama za mochwari. Undani wa taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Kumekucha, miradi mipya, mabasi yaendayo haraka, sera mitaala mipya elimu, JK yataka ubora wa hitimu umulikwe. Watumishi wabaini kuchomoa nyaraka kuuza ardhi kinyemela. Lakini taarifa nyingine, kesi magunia mkaa, viatu chakavu vilitumika katika kuchoma mwili mke aliyeuawa. Bosi auawa kisa shilingi 800,000 za mauzo nguruwe. Ni mwonekano gazeti la Nipashe ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru limeandika da Pwani kicheko, serikali ya mwaga mabilioni ya fedha kufanikisha ujenzi wa BRT awamu ya nne, lakini pia itajenga barabara ya Kibaha itakayofungua fursa kubwa za kiuchumi mkoani Pwani. Taarifa nyingine inasema Chalamila atangaza kiama shule zinazotoza michango. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Abel Chalamila amesema anatarajia kufanya operesheni kali katika shule za msingi na sekondari. Dr. Mwinyi makamu wa rais China wateta. Dr. Mpango amwagiza balozi Seif kutafuta fursa nchini Uturuki. Lakini hapa kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na mkewe Mariam Mwinyi wakitembelea mabanda la Tanzania katika maonyesho ya ushirikiano wa biashara kati ya China na Afrika kama inavyoonekana katika gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Mwananchi, mjengo mpya wa CHADEMA huko Mikocheni Dar ukiwa na kumbi za mikutano na hadhi ya chama kikuu kuzinduliwa rasmi mwezi huu. Ofisi ya Ufipa sasa kugeuzwa makumbusho. Mwaka mmoja utekelezaji ara nne za Rais Samia, lakini IGP Wambura anasema tunajipanga na safari za usiku. Gazeti la Mwananchi mwonekano katika ukurasa wake wa mbele. Habari Leo limeandika Watanzania milioni 8.3 wajiunga ushirika, bilioni 507 za sainiwa da kupanua mwendo kasi. Ni awamu ya nne itapeleka barabara mpaka Tegeta, madaraja manne kupanuliwa likiwamo la Salenda. Haya, madereva wa safari za usiku kuthibitishwa, Taboa ya shukuru serikali kwa ruksa. Lakini pia hapa kuna habari picha imeandikwa makamu wa rais Dr. Philip Mpango akiagana na balozi wa Tanzania nchini Uturuki Idi Seif Bakari baada ya mazungumzo yaliyofanyika Dodoma jana. Mwonekano gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele. Na mtazamaji, tunageukia zile kurasa magazeti yanaandikwa kwa lugha ya Kiingereza, ambapo hapa moja kwa moja na gazeti la The Guardian ambapo habari kubwa ni kuhusiana na mradi wa mabasi ya mwendo wa haraka ambao umesainiwa jana awamu ya nne. Imeandikwa kwa undani wake na kwa ukubwa wake. Jipatie nakala yako ya gazeti la The Guardian uweze kufahamu kwa kina. Na gazeti la The Citizen, taarifa ni nyingi. Kuna taarifa inazungumzia ufunguzi wa ofisi ya makao makuu ya CHADEMA, lakini inazungumza umuhimu wa mabadiliko ya kiteknolojia katika upande wa uandaaji wa chakula, lakini na uhifadhi wake. Lakini pia kuna taarifa inazungumzia kuhusiana na mawazo mchanganyiko yaliyotolewa kuhusiana na upangaji wa vyoo bora ambayo imetolewa. Mwonekano wa gazeti la The Citizen ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Daily News limeandika taarifa nyingi, lakini imezungumzia ushirikiano wa kibiashara ambao maonyesho ya kibiashara ambayo yanaendelea kule ambapo Rais Mwinyi yupo kule nchini China tunafahamu, na mengi yanaendelea huko. Kwa undani wake kwa fahamu amezungumza yepi, jipatie gazeti lako la Daily News, limeandika kwa upana zaidi kuhusiana na maonyesho hayo ambayo yanaendelea huko China. Haya, na tunageukia katika Magazeti ya upande wa michezo na burudani, na hapa na gazeti la Mwana Sport ambalo huandika michezo, na kuna taarifa nasema sawa dogo afunguka, Onyango azidi kukomaa Simba. Haya, Mkude aingia anga za Sure Boy. Lakini kuna taarifa nyingine imesema kwani anatakaje? Eti hadi mshahara huu kaukataa. Nani? Mimi mwenyewe sijui, lakini hapa pembeni kuna picha ya Mayele. Kwa hiyo jipatie nakala yako uweze kufahamu nani ambaye amekataa hadi mshahara huu. Mshahara upi mwenyewe pia sijui jamani. Haya, Mkude aingia anga za Sure Boy nishaisoma. Chelsea United wapigana vikumbo kwa Martinez. Rashford achafua hali ya hewa. Haya, Mwana Sport ukurasa wa mbele, lakini ukurasa wa nyuma asema yes we can. Imeandikwa hivyo. Haya, na taarifa za magazeti mengine ya michezo hapa ninalo gazeti la Nipashe ambapo imeandikwa Man United ya mnasa Mount, Simba anasema tutamwaga Mkude Simba Day. Lakini kocha wa Yanga apangua ratiba maandalizi, aomba kusogeza mbele tarehe kambi, ataka kwanza kupata wasaidizi wake. Ni mwonekano wa gazeti la Nipashe katika upande wa michezo na burudani. Lakini Uhuru limeandika Lomalisa anukia Azam, Jennifer Lopez full kujiachia. Lakini taarifa nyingine, naibu spika ampongeza Rais Dr. Samia, na imeandika katika upande wa michezo, na mimi itakuwa inahusiana na masuala ya michezo. Jipatie nakala yako ya gazeti la Uhuru kuweza kufahamu kwa kina zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Mwananchi imeandika Banda naye alianzisha Simba, Mayele ngoma ngumu, Bangala Dijuma safi. Haya, imeandikwa hivyo gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala kufahamu zaidi kilichoandikwa katika upande wa michezo na burudani. Habari Leo michezo, usajili mambo hadharani, Twiga Stars sasa kuikabili Botswana Olympic. Gamondi akabidhiwa faili la Mkude Yanga. Mambo ni mengi. Jipatie nakala ya gazeti la Habari Leo kuweza kufahamu kwa undani wake kile ambacho kimeandikwa katika magazeti hiyo. Na kwa nukta hiyo, mtazamaji, sina la ziada. Nikwambie tu kwamba unaweza ukatembelea viunga vyovyote vile vya magazeti kununua nakala uweze kusoma kwa undani. Mimi nimekupa kwa uchache wake tu katika udondozi wa magazeti asubuhi ya leo. Nimemaliza. Kwako Juliet.
Asante sana Farida.
Asante.
Na mtazamaji, ni Farida akihitimisha sehemu ya kwanza ya kipindi hiki cha Kumekucha, udondozi wa magazeti. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea kuendelea na Kumekucha.